Nchi yetu tunayo mashirika 9,777. Kwani haya yote yanamhudumia nani? Mtanzania. Kazi ya serikali ni kumhudumia nani? Mtanzania. Ukiangalia utaona kuwa kazi ya mashirika haya ni kuisaidia serikali kuweza kutekeleza wajibu wake kwa urahisi zaidi, kwa kuwafikia watu kwa urahisi zaidi, na kwa vyovyote vile, kwa wakati wowote. Hayawezi kuwa adui wa serikali, bali mdau muhimu na mshirika wa maendeleo ya Watanzania. Leo tumeambiwa hapa fedha zilizopatikana kwenye mashirika haya trilioni 2.6 zimezunguka nchi nzima. Inawezekana mtu kuzitaja hapa akaona rahisi, lakini jiulize ni bodaboda wangapi walipata fedha kutokana na NGO. Jiulize ni mama ntilie wangapi waliuza chakula chao kwa watu waliokuwa wanapata mafunzo ama waliokuwa kwenye shughuli mbalimbali za zaki hizi. Jiulize ni watu wangapi wameajiriwa kutokana na fedha hizi. Tumeambiwa zaidi ya watu 21,000 wameajiriwa kwenye nchi hii kutoka kwenye sekta hii ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Na watu wangapi maisha yao yameokolewa kwenye nyanja za afya, na watu wangapi wamepata huduma wakati wa manyanyaso mbalimbali ya kijinsia ama manyanyaso ya kudhulumiwa shughuli zao mbalimbali kwenye jamii walizonazo. Kazi hii ilipaswa kufanywa na serikali peke yake, lakini ninyi mmekuwa mstari wa mbele kuisaidia serikali kutekeleza malengo hayo. Ninatambua wako wafadhili mbalimbali wanaotoa kidogo walichonacho kwa ajili ya kuwaletea ninyi ili mtekeleze miradi yenu. Heshima yetu kama taifa ni kuwa waaminifu kwenye fedha tunazozipata kutoka kwa wafadhili. Ikiwa tutapata fedha kidogo ama nyingi, trilioni 2.6, mjue kuna watu mahali fulani kwenye nchi zao walijinyima kodi zao wakazileta kwetu kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Itakuwa ni aibu sana wachache wetu tuchukue fedha hizo tuzitumie kwa manufaa yetu na tuwaache Watanzania maskini hawapati huduma. Kwa hiyo wito wangu kwenu, mkawe waaminifu kwenye fedha kidogo mnazozipata, na serikali kama ambavyo makamu wa rais alitoa maelekezo kuangaliwa kwa utaratibu wa ruzuku kwenye mashirika haya. Nataka niwaambieni serikali na makamu wa rais maelekezo yake toka ameyatoa yanafanyiwa kazi. Ni namna gani tu yatatekelezwa ndio jambo la msingi, serikali bado inayafanyia kazi. Kwa hiyo chochote kitakachotoka ndani ya serikali au kwenye mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, basi tukayasimamie kwa uaminifu ili kesho tuonyeshe matokeo kuwa tumefanyia hili. La tatu, wakati mnatekeleza majukumu yenu, mjue sisi ni taifa huru, taifa ambalo tunajivunia utamaduni wetu na mila zetu. Mkatekeleze majukumu yenu mkizingatia misingi hiyo: maadili ya Mtanzania, utu, thamani ya Mtanzania. Kamwe msikubali mtu yoyote awaye yote wa saizi yoyote ama ukubwa wowote kwa fedha za aina yoyote akatutoa kwenye maadili ya Mtanzania na kutuletea utamaduni mpya ambao si wa kwetu. Mkifanya hivyo, Watanzania wataheshimu mashirika haya na kuona wao ni sehemu yake. Nendeni mkajenge jamii inayopenda kufanya kazi na kushirikiana badala ya kujenga jamii ambayo lawama ndiyo kipaumbele. Ninaamini tukifanya hivyo tutajenga taifa lenye upendo na mshikamano mkubwa.